CCM.
Ndugu yangu nimepata tabu sana, nimekaa foleni sana toka saa 7 mchana, mimi niko hapa nasubiria jezi. Lakini namshukuru Mungu, alhamdulillah, nimepata jezi yangu ya Simba.
Kama hujui saizi yako,
Na hii leo naenda kulala na amani na furaha baada ya kupata jezi yangu.
mwambie nipe saizi yangu,
Yaani ngoja nivae kabisa jezi yangu hapa.
Hebu itinge kwanza. Ipige kwanza ndugu yangu.
utapata saizi yako.
Kanzu ndani, jezi juu. Hiyo hadi msikitini unaingia nayo.
Hii unasalia shehe. Inasalia, tunaona jezi ndefu
Vaa jezi ya Simba
Tuwe tayari kuvaa jamani.
huu uliotoka safari hii una kipi cha kuongelea?
Nywele wale kuna logo, usiogope.
Nimependa vitu vingi kwenye jezi ya Simba.
Ana logo kama chai mdogo.
Kwanza ubunifu wa Simba.
Kwanza tulia kwanza, imekaa.
Jezi imekaa.
Yaani imekaa
Ah, umepita.
Jezi mashallah, jezi imekaa.
Jamani,
Jezi
Yaani kuna kitu ndani ya imekaa.
wateja wa Nyula, mnielewe.
imekaa jezi. Yaani jezi imekaa. Nimependa vitu vingi kwenye jezi ya Simba. Kuna ubunifu. Leo hii kibegi imetrend kuliko maelezo.
Naomba mnielewe.
Picha ya mwisho ya Simba ile ya kuongelea jezi kwamba imefikisha viewers 14,000 ndani ya dakika 6. Kwamba kila mtu alikuwa amekaa mwana Simba anasubiria jezi. Yaani Simba wamefanya mpaka ile siku yao wa ndugu zetu watu tena hawaitambui, wameisahau kabisa. Simba kiukweli, viongozi wa Simba kwa ubunifu wao wamefanya, big up.
Kwa siku yao imedorora.
Kabisa.
Kisa jezi ya Simba.
Jezi ya Simba ndio kila kitu. Yaani jezi ya Simba kila kitu kimeua mjini. Wewe mwenyewe wewe angalia tu watu walivyojaa saa hizi saa ngapi watu wamejaa wanasubiria jezi. Hamna chochote kinachofanyika. Ingia mtandaoni kila siku kila mtu anapost jezi jezi jezi. Hamna chochote. Kwa hiyo jezi ya Simba imeua siku yao.
Ukiangalia jezi hizi tatu ambazo zimetoka leo, labda ni uzi gani ambao umekuvutia zaidi? Najua umependa nyekundu umenunua. Ukiangalia kwenye zile tatu.
Zote ni nzuri. Yaani mimi tu nimeanza na hii hapa, ile nakuja kuchukua na nyeupe na nakuja kuchukua na ya blue. Jezi zote jezi nzuri.
Sunderland kachukua kwa mara ya kwanza msimu huu. Iliyopita tulikuwa na Hebu tupe kidogo ulioivaa leo na ulioivaa msimu uliopita.
Kuna kitu kimeongezeka. Yaani kuna vitu vingi amevizingatia kwa sababu hii jezi unavaa popote unavaa. Ni mrefu zaidi unashuka chini. Sio kwamba jezi unavaa na ukweni unaogopa inama inaweza kutoka nyuma. Hii jezi imekaa vizuri. Yaani jezi nimeona jezi safi.
Kwa hiyo unataka kusema kama Simba safari hii kwenye mambo ya jezi
Aya, itakimbiza. Itakimbiza jezi. Jezi ya Simba itakimbiza.
mwaka jana mlitambiwa.
Jezi itakimbiza. Mwaka jana mlitambiwa.
Jezi.
Jezi itakimbiza.
Mwaka jana mlitambiwa.
Jezi itakimbiza. Au unajua kutoka jezi kuna vitu vingi. Mwaka jana walikuwa na haki wao kukimbiza jezi kwa sababu timu yao ilifanya vizuri kidogo. Kwa hiyo walikuwa na haki kukimbiza jezi. Ila mwaka huu watu waache. Mwaka huu tunaomba watu waache. Kila kitu ni cha kwetu sisi. Kwa hiyo wakae tu watulie.
Kwa hiyo mwaka huu wanatulia. Lakini utakubali kama mwaka jana waliwakimbiza
Watulie kabisa. Mwaka jana kidogo walikimbiza, walikuwa vizuri. Na sisi tulikuwa tuko vizuri, wao wakakimbiza, walikuwa
Neno moja kwa uongozi wa Simba baada ya kumpa tenda hii Sunderland kuwaletea huu ambao leo unaupa sifa kubwa kweli kweli wana Simba.
Tunashukuru viongozi wa Simba wamekuwa sikivu na wanazingatia mashabiki wao wanataka nini. Kwa sababu ukiangalia msimu wa jana uliopita watu walipata pesa kwenye jezi. Nakumbuka tumeenda Simba Day tuna jezi za zamani nakumbuka mwaka jana.
Sebastian Chumi, Sebastian Chumi.
Yaani kila kitu kilikuwa hakiko kwa wakati. Kwa mwisho wa siku hata biashara yenyewe ilikuwa ifanyiki na mtu pia kwa anakasirika.
Idi Star, Idi Star.
Jezi mwaka jana ilitoka jezi za Simba tunatoka.
Tawi la Simba gerezani. Tawi la Simba gerezani.
Jezi watu walinunua mpaka 100,000 kwa sababu ya jezi zilikuja jezi siku 10, kuja jezi siku 20. Kwa hiyo ilikuwa jamaa alikuwa kama vile hajajipanga. Alafu alikuwa juu kama hii timu ni kubwa. Yaani sijui alikuwa hana pesa sijui ilikuwaje, lakini kwamba kidogo na maana Sunderland leo ameenda vizuri. Sababu leo umeona Simba wanazindua wanaposti na jezi zinauzwa. Yaani kwamba ilikuwa watu wamejipanga kwa ajili ya kuuza jezi. Nimekuja Sunderland hapa kila kitu kimefungwa, hajauza nguo nyingine yoyote, anauza jezi tu. Kwamba anazingatia mashabiki wa Simba wapate jezi na kila mtu akija hapa asilalamike, awe ana amani. Lakini ukiangalia mwaka jana watu wa Sinza pale walipanda mpaka juu ya ngazi, watu waliibiwa, wengine waliumia. Kwa hiyo Sunderland amejitahidi hapo.
Bwana, tuzungumzie pia kuhusu utani wako ambao waliutoa juzi kati tu hapa.
Mataru Kataru, Mataru Kataro, Mataru Kataro. Ibrahim Mwaiseba, Ibrahim Mwaiseba.
Bwana vipi bwana, ukiangalia ule utani wako, bwana watu wanaanza kwambia bora kijani, wengine kwa bora nyeusi.
Musa William, Musa William.
Unauza mtani wako vipi?
Anet Christopher, Anet Christopher, Anet Christopher.
Unajua Yanga, jezi za Simba na Yanga, jezi ni zile zile. Ila Yanga tu wanapenda kujifunza kwa sababu jezi wangezindua hata wiki hii, hii wiki ya mwananchi wangekimbiza na jezi, lakini walikuwa na haraka sana, wamekimbiza wamezindua jezi mara sio kwa Malawi, yani kwa wenyewe wamesha kujipanga.
Subira, Subira Mihunga, Subira, Subira. Abihumbi, Abihumbi Siku.
Kwa hiyo jezi kweli za Yanga zimedorora.
Ukipita Jangwani pale ile siku jezi siku ya pili yake jezi zilikuwa zimejaa kila sehemu na kununua hamna.
Abdulrahman Nziku. Kagame. Kagame.
Yaani kiukweli jezi mwaka huu Yanga hawajauza kama mwaka jana.
Erasto Young Master.
Ila wenyewe wameshindwa kujipanga.
Erasto Young Master.
Jezi ni jezi mwaka jana za mwaka huu za Yanga leo vile vile hamna.
Mohamed Abdi, Mohamed Abdi.
Na kikubwa jezi ukiivua ile jezi ya Yanga ukiivua mara moja hii itanuka hii tayari inaachia Watu wameona, umeona sisi tuna ndugu zetu wamevaa jezi tumeona.
Abdi. Joshua Dick, Joshua. Christian Mwanga, Christian Mwanga.
Kwa hiyo sijui wamefeli wapi, ila kwamba jezi za mwaka huu za Yanga za kawaida.
Emmanuel Shayo, Emmanuel Shayo.
Unataka useme kwamba uzi wa Yanga wa mwaka huu wamefeli.
Omari Sharif Jumbe, Omari Sharif Jumbe.
Wamefeli. Wamefeli.
Yuta Tabora, Yuta Tabora, Yuta Tabora.
Na tunawaambiaje? Mchezaji mpira usimblandi sana, utaanza kumblandi uwanjani.
Tupige dakika 8.
Kwa hiyo wasije wakaja kupiga makelele.
8 bwana nyingi, watu wengi unajua.
Sisi wasije sio Skudo, sio Prado, sio nani, tukutane pale Taifa. Sisi mwaka jana, mwaka juzi tumeenda na timu yetu, hatujamlaumu refa, hatujamlaumu Karia, hatujamlaumu rais wa nchi, tulikuwa tunalaumu viongozi wetu. Kwa hiyo nao tunaomba wawe na hiki. Yaani hiki maana yake friji lao ligandishe, wawe na subra. Kwamba huu msimu sisi tunasajili kweli, wao waache watambiana namba 6 sio namba ngapi watajua wenyewe. Ila hamna kulalamika.
Hello.
Tuweze hamna kulalamika. Sijui tunaonewa, sijui tuna nini, hiyo swala hilo halipo.
Dickson Shirima. Joshua, Christian Mwanga.
Waache hivyo vitu. Tucheze mpira. Mwaka wa kwetu watu waache. Sisi tumekaa kimya. Yanga mwaka jana bro, sisi hapa ukipigwa kibao, ukienda kushtaki polisi umepigwa, unaambiwa Yanga bingwa.
Omar Sharif Jumbe. Omar Sharif Jumbe.
Kweli? Yaani umepigwa na kushtaki polisi unaambiwa bwana Yanga bingwa.
Yuta Tabora. Miraji Abdulatif.
Yanga kina gengena kwa ndege. Kwa hiyo watu watulie na sisi, watu waache, msimu wetu unakuja sisi, watu waache.
Abdulatif.
Lakini mnajitamba kwenye jezi uwanjani vipi ukiangalia timu yangu? Kila ukiangalia timu yangu mimi msimu ujao, mbona kwenye jezi mnatamba kweli?
Ahmed Kambangwa.
Angalia sisi hapa tumejipanga kusajili, tunasajili kweli kweli.
Ahmed Kambangwa.
Na si hatuwalengi wao. Sisi ni timu kubwa, tunawalenga wakubwa wenzetu. Sisi tunawalenga wakubwa wenzetu. Hatusajili kwa ajili yao wao, tunawalenga wakubwa wenzetu. Bro, kama jana wewe umeona kuna timu imeingia nchini leo inakuja kucheza na Yanga kesho, wanasema hawajui Yanga. Dharau. Hawajui Yanga. Wameujua wamesema hawajui Yanga.
Wewe unaijua Simba.
Wanajua Tanzania kuna timu moja Simba. Kumbe kuna Yanga na kumbe kuna Yanga na kuja kuiona kesho utaiona. Kwa hiyo sisi tunasajili kulingana na wakubwa wenzetu. Sio kwa sababu ya kwa wao.
Wewe unataka useme kwamba wao wanasajili kulingana na
Jamani, wateja
Mkubwa anapigana na wakubwa wenzake, mdogo anamtafuta mkubwa.
wa Yuda
Sisi tunasajili kwa sababu ya wakubwa wenzetu.
mje na viroba,
Yeye lazima aiongelee Simba sababu Simba ni mkubwa kwake.
wateja wa Yuda mwe mnakuja na viroba.
Kwa lazima aiongelee Simba. Lakini sisi tunaongelea wakubwa wenzetu.
Hawana faida ya kuletea mzigo.
Tutaona sisi.
Wala kuja kununua sasa hivi.
Tuache mvua inyeshe
Yuda
Au shabiki wa Yanga mmoja.
tutaona panapokuja.
mwe mnakuja na viroba,
Lakini sisi tunaamini timu yetu nzuri
Au shabiki wa Yanga mmoja.
usije mikono mitupu.
na tunaomba na timu yetu.
Baba ni shukrani.
Asante sana.
Labda shabiki wa Yanga mmoja.
Umesikia? Tuelewane.
Kwa hiyo hii ndio Simba.
Mohamed Katibu,
Yaani ukubwa wa Simba hauwezi kuja tu kwamba kiholela holela, unakuja na kutokana na uweledi wa viongozi tuliokuwa nao, wabunifu wa kusababisha yani Simba izidi kuonekana.
tuwe tayari jamani, ikiwemo CRDB ndio yote Kamugisha, tumtafute Kamugisha,
Hauna maiki sogea huko. Wote hauna maiki hao.
Tunawapongeza sana viongozi wetu, wametuaminisha yani.
Kamugisha kabisa kabisa.
Alichokifanya sana
Usogee na baiskeli ya wako, usikae mbali.
una pengine cha kuambia.
Tunawapongeza viongozi, hawajakurupuka, walikaa kwa kutulia, wamemwangalia nani wa kumpa itenda na aliopewa.